Uhari gani msikilizaji, nikukaribishe katika chombezo fupi iitwayo Kifo cha Mahaba. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Imeingizwa sauti pia na Princess Lay. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib Mwenenu Media kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625995872. Lakini pia unaweza ukasoma simulizi za Abed bin Nasib kupitia ukurasa wa Facebook Jarida la Simulizi. Unaweza kuwasiliana na Princess Lay kwa namba 0753875962. Naam, muungwana, tuendelee na mwendelezo wa chombezo fupi itwayo Kifo cha Mahaba. Katika sehemu ya 7 tulimwacha mume wake Muna akiwa tayari amekwisha kutua jijini Dar es Salaam, na safari yake alikuwa akielekea kwa Peter Pan. Hii ni sehemu ya 8. Kaka, umerudi? Karibu sana. John akajibu, nimekaribia, nipe ripoti. Peter alijiinamia na kuvuta pumzi ndefu, kisha akamwambia, hakuna jambo, japo nina mashaka pia, wako karibu sana, nadhani ni kwa sababu tu ya ushemeji wao, lakini kwa muda wote huo sikuwahi kunasa kitu chochote. John akahoji, na mbona sasa ukaniambia nisubiri kidogo, kulikuwa kuna maana gani? Peter kwa vile alishajiandaa na maswali haya akajibu, ni kwa sababu niliona hali ya ukaribu, hivyo nikataka kudukua mawasiliano yao. Lakini pia wakati napitia SMS zao hakukuwa na lolote lililoashiria uwepo wa mahusiano. Niliwahi pia kuwafuatilia mpaka katika baa moja, waliishia kunywa tu na Charles akamrejesha nyumbani Muna. Kuwa na amani bosi wangu, japo sasa unaweza pia kuwapima kwa mitego mbalimbali kama kukaa nao meza moja mara kwa mara, uwatazame huwa wanakuwa katika hali gani. Peter alikuwa anajua watu wenye hisia za kimapenzi, ukikaa nao pamoja na ukatulia, hata kwa wanavyotazamana tu utatambua kuna kitu. Na kwa vile hakuweza kumweleza ukweli mbele ya John, ilimbidi amsaidie mbinu ndogo ndogo. Hakuishia hapo, akamwambia jaribu kumweleza Charles wasiwasi wako kwa mkeo kuwa anachepuka. Kama siku utamweleza na ukamkuta Muna amekuwa na hasira au kuhoji kimafumbo mafumbo, jua taarifa uliyompa Charles imemfikia. Hivyo inatosha kutambua hawa watu wana faragha kiasi cha kushindwa kufichana. John alipokea ushauri huu akarudi nyumbani. Alipokelewa kwa shangwe sana, akapewa na mechi kukaribishwa. Wakiwa chumbani, Muna hakutaka kutumia nguvu sana, kwani anajua mumewe si mtu wa kuhimiri mikiki mikiki hiyo. Basi Muna huwa hata haonyeshi yale manjonjo yake akiwa na mumewe, maana anajua hiyo itamfanya mumewe kumaliza mapema zaidi. Kazi ilianza taratibu, na kwa imani ya ulokole iliyomtawala John aliamini vitu vingi vinavyofanywa katika tendo la ndoa havimpendezi Mungu. Kwa hivyo zile chachandu chachandu za kumnyonya mwenza wako hapa na pale, kumgeuza mkao huu na ule, madoido ya kujizungusha zungusha huku na kule kwa mume wa Muna havikuwepo, kwa kuamini ni uchafu, pia sio matakwa ya Mungu. Hivyo Muna angeguswa hapa na pale tu, kisha mtaimbo ukatumbukizwa, mtaimbo ambao hata nguvu yake ya kusimama imara haipo. Gemu hii huwa haimtoi Muna jasho kabisa, wala huwa hahisi kama ametoka kufanya tendo, isipokuwa kero kubwa anayobaki nayo ni kule kutokumaliza hamu yake katika tendo. Hii ndio adhabu iliyomfanya Muna ajikute mikononi mwa Charles. Ukweli ni kwamba mwanamke kufikia kilele katika tendo ni jambo la muhimu zaidi katika maisha yake kuliko hata kula au mavazi ya kifahari ambayo huenda ukamletea. Walipomaliza, Muna alihoji.
Baba, hospitali wamekwambia nini?
Wamesema sukari bado ipo juu, nizingatie sana masharti, huku presha kidogo ina afadhali sana, mpaka wamenipongeza.
Sawa, pole.
Asante, lakini nakuona uko tofauti sana mke wangu.
Tofauti na nini?
Mara nyingi tukimaliza huwa unaning'ang'ania tuendelee. Leo umeonekana kama haja imekwisha kabisa, wakati hali yangu ni ile ile. Kulikoni? Muna akajibu.
Hapana mume wangu, nahisi kuwa nakuonea bure, wakati najua kuwa unaumwa sukari inakufanya tusifikie hapa. Sasa hata nikisema ni bure tu. Fuata masharti tu vizuri baba, sawa?
John akapata picha kuwa mkewe hakuwa na hamu kabisa. Ile mdudu anaitwa nyege kwake hakuwepo hata kidogo. Hii inaashiria kuna mtibabu kampa tiba. Kama sio Charles basi yupo mwingine. John alikuwa akisumbuliwa na sukari pamoja na presha. Hali hii ilimfanya ashindwe kabisa kushiriki tendo la ndoa vizuri. John aliapa kufuata masharti vizuri ili arudi katika hali yake, lakini pia aliapa kumnasa mwizi wake kwa namna moja ama nyingine. Wakati huo Muna pale pale kitandani alimtumia SMS Charles na kumwambia.
Nishachafuliwa hapa.
Charles akatuma vile vijikatuni vya kucheka. Muna akafuta hapo hapo. Wakati Muna anainuka, John akasema, mpigie simu Charles aje, tutakula dina wote hapa nyumbani. Si unajua sijamuona muda mrefu, na yule sio rafiki tena, ni ndugu yangu wa damu kabisa kwa tulivyoishi. Muna alitia amri na kufanya alivyoambiwa, huku akiulizana na Charles, sio mtego huu jamaa hajavujisha? Lakini kweli kila mmoja alibaki na mashaka, lakini neno potelea mbali, acha nikajue huko huko, ndio lilimfanya Charles ainue mguu wake. Muna alipomaliza tu kupika akasikia honi, akajua ni Charles. Baada ya kufungua tu mlango, alimvuta pembeni na kunong'ona kidogo, Charles, vipi, kwema?
Kwema, lakini sijaona dalili zozote mbaya isipokuwa swali lake baada ya kumaliza tendo. Sijui.
Mwisho waliingia ndani bila ya kujua John aliona kitendo kile. Muna anaenda kumuita mume wake, alimkuta akisafisha bastora yake. Aliduaa, macho yamemtoka, na John aliyekuwa amekunja sura yake alijifanya kama hajamuona. Akiwa katika hali ile ya mshangao, Muna alishindwa kusema chochote. John mumewe akaamua kumwopoa. Vipi mke wangu?
Chakula tayari.
John akamtazama na kutabasamu, akamuuliza, unaogopa? Unaogopa nini? Kwani hujawahi kuiona hii? Hujui kama ninayo?
Ndiyo, sijawahi kuiona.
Najua sio kila kitu unatakiwa kujua, haswa vitu hatari kama hivi. John akaendelea, imekaa muda mrefu sana bila kufanya kazi, napaswa sasa kusafishwa, ila tangulia na kuja. Muna alitoka kwa mwendo wa haraka sana. John akahisi kitu. Alipofika mezani, Muna alikuwa na wasiwasi. Charles akahoji, nini wewe? Mbona sikuelewi? Muna kwa sauti ya kunong'ona sana.
Bastola. Nimemkuta anasafisha bastola.
Charles alikunja uso kwa umakini sana, akauliza, unasemaje wewe? Akafanya kama anataka kuinuka. Hata kabla Muna hajajibu tena, alisikia sauti ya John. Oh, Charles, karibu za masiku. Charles akajibu, nzuri sana. Vipi wewe? Za safari? John akaendelea kujibu, ni nzuri sana na nimejifunza mengi sana huko. Hata kabla ya kuendelea akamuulizia mwanawe, yuko wapi Frank? Muna: Oh, saa 3 hii. Mwache apumzike kwanza. Tuombeni basi kubariki chakula cha leo. Walichukua dakika kadhaa wakiombea dua juu ya meza iliyosheheni vyakula vya kifahari, lakini John yeye aliandaliwa chukuchuku yake.
Kutokana na maradhi yake ya kisukari aliyonayo. Wakati huo wote Muna na Charles walijawa na wasiwasi, lakini walipofika katika chakula waliondosha hofu yao. John akaanza kusema, katika kitu ambacho wanadamu wanakipoteza ulimwenguni ni imani na uaminifu. Vitu hivi ni chachu kuu ya umwagaji wa damu na wakati mwingine pia watoto kupata tabu ambayo haikuwastahiki kuipata. Muna na Charles wakatazamana. Charles akajikaza, una maana gani? Au kwa mifano gani? John alicheka kiasi cha kupaliwa, akashushia maji kisha akasema, kaka, wewe unajua mimi na mama Frank tulipotoka na nguvu niliyoitumia kuijenga hii familia. Sasa itokee leo mimi nimwendee kinyume mke wangu, unadhani atafanyaje? Na Muna pande la mtu, uhakika atampoteza mtu na kuishia jela. Sasa ikifikia hapo ni nani atateseka? Ni mwanangu Franki, kwa ajili ya kidudu mtu mmoja tu aliyejiona yeye ni hodari zaidi. Hilo pia likitokea upande wangu, moyo wangu huu dhaifu wenye kuhesabu siku za kuishi, huyo unadhani nini kitanizuia kuitoa roho ya mtu? Ni mwanangu tu, maana sitamani aishi maisha ya kutangatanga. Akatabasamu kisha akasema, fanya uoe Charles, utajua uchungu wa mke na mkeo atajua uchungu wa mume. Muna akadakia.
Mimi sitaki kutolewa mfano. Inamaanisha mimi huniamini?
John na kumgeuzia alicheka. John alicheka na kumgeuzia kibao Charles. Unaona sasa swali lako linanigombanisha. Charles akasema, ni kweli, lakini. John akakazia, mwambie tena, wakati mwingine unafuga mwenzako ndani yako, unamhurumia, unamjali, kumbe ndio anaubomoa msingi wa familia yako. Marafiki hawa. Wakati anatamka neno hili akamwonyeshea kidole Charles, kisha akaendelea, sio watu wazuri. Mioyo yao ilipiga paa, yani Charles na Muna. John akaongeza, hawa mahosgirl, nyoka hawa, ili kuizimua kauli yake na kidole chake cha alichomwonyeshea Charles. Akaendelea na kusema, mimi ndio mume mwenye amani kuu, kwa maana nilichagua mke mwaminifu na rafiki madhubuti. Muungwana, stori hii inaendelea. Usikose kufuatilia katika sehemu ya 9 kujua nini kitamalizika katika chakula hiki cha usiku alichoalikwa Charles na John akiwa tayari amejiridhisha kuna jambo limeendelea kati ya wawili. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa na Abed bin Nasib. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib Mwenenu Media kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625 99 58 72.